Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wanafunzi wa vilabu 1700 vya afya na usafi mashuleni kwenye wilaya za Mbulu, Hanang mkoani Manyara na Mkalama mkoani Singida wamenufaika na elimu ya afya waliyopatiwa kupitia kituo cha Pembe Nne za Utamaduni Haydom. Ofisa mradi wa kituo cha Pembe Nne za Utamaduni Haydom, Nelson Faustin, ameyasema hayo Februari 9 mwaka 2019 wakati wa kongamano la wanachama wa klabu za afya na usafi mashuleni lililohusisha walimu na wanafunzi wa shule za msingi na sekondari.
Ni kongamano linalosimama zaidi katika programu za maji, afya na usafi wa mazingira chini ya kampeni ya kitaifa ya usafi wa mazingira, afya na usafi wa mazingira. Tumeona kwamba ni vizuri kuwaita wanafunzi ambao ni viongozi wa klabu ambazo tumeanzisha katika shule 34, lakini pia tumeona ni vizuri kuwaita wakurugenzi wa halmashauri kutoka wilaya zote tatu, Mkalama, Mbulu na Hanang, na pamoja na wakuu wa shule, lakini pia maafisa elimu wa ngazi za shule ya msingi na sekondari kutoka wilayani, lakini pia waratibu wa elimu kata kutoka ngazi ya shule ya msingi na primary. Lengo kubwa la kufanya kongamano hili ni kuleta nguvu ya pamoja kati yetu sisi wadau wa maendeleo, lakini pia walimu, wanafunzi na viongozi wa elimu katika ngazi ya wilaya, ili kuona umuhimu wa kuweza kuunganisha nguvu katika kuleta maendeleo endelevu, hasa tunapoangalia swala la elimu tunakiunganisha na afya na usafi wa mazingira. Kwa hiyo kongamano la leo linajenga zaidi uwezo kwa walimu, lakini pia linatoa taarifa pia kwa shule nyingine ambazo hazijaweza kuwa na program kama hii ili kuweza kuwa nazo shuleni.
Kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbulu, Horace Kolimba, amesema ameagiza shule zote za halmashauri hiyo kuanzisha klabu za afya na usafi mashuleni.
Kuendeleza huu mradi au hii programu ya Swash kwa kutoa maelekezo kwa watendaji wa kata na vijiji wasimamie kwa ujirani sana, ili kuwezesha kwamba shule zote zinakuwa na vyoo na wala kusiwe na changamoto ya choo tena, kwa sababu mwezi Januari tulishatoa maelekezo kwa watendaji wote kujenga vyoo kwenye shule zote. Kwa hiyo tunategemea tarehe 28 mwezi wa pili kila shule itakuwa ina vyoo vya kutosha, na kwa maana hiyo sasa tutakuwa tumeshaondoa changamoto ya ukosefu wa vyoo katika halmashauri ya wilaya ya Mbulu. Kila shule inakuwa na choo, na ili kuhakikisha hilo tumeshatoa maelekezo kwa watendaji wa kata na vijiji wote wahakikisha wanasimamia kwamba ifikapo tarehe 28 mwezi wa pili kila shule inakuwa ina choo. Kwa hiyo kwa maana hiyo tutakuwa tumeshamaliza tatizo la choo.
Ni hatua gani ambayo
Ofisa miradi wa shirika la Norwegian Church Aid, Zakayo Makobero, amesema mpango huo umekuwa na manufaa makubwa kwa wanafunzi wa klabu za afya na usafi mashuleni.
Na tunategemea mwaka huu wa 2019 uwe ni mwisho wa hii programu. Kwa sasa tumejikita pia katika swala zima la kutoa elimu kwenye mashule kwa lengo la kuwafundisha watoto ili wawe chachu kwa ajili ya kwenda kutoa elimu kwa wazazi wao. Kwa hiyo program iko katika wilaya zote hizi ambazo nimezitaja, na hawa watoto wanajengewa misingi bora ya afya binafsi na afya ambayo inazunguka maeneo waliyoko. Tunatumia mbinu mbalimbali ambazo ni mbinu za kutumia vipeperushi, tunatumia mbinu za nyimbo, na hata tunatumia mbinu za maigizo. Lengo ni kutaka hawa watoto waweze kupata uelewa mzuri ili wanapotoka wawe chachu ya mabadiliko ya jamii.
Mwanafunzi wa kidato cha tano wa shule ya sekondari Dr. Olsen ya Haydom, Aisha Monyo, amesema kupitia klabu za afya na usafi mashuleni wamepata elimu ya usafi na mazingira mashuleni.
Kwa mfano kuelimisha afya ya wanafunzi, sana sana kwenye mazingira, inasaidia wanafunzi kuendelea kuwa na ujuzi wa namna ya kuotesha miti, kufanya usafi vyooni, madarasani, mazingira. In short, yamesaidia sana katika kuimarisha afya ya wanafunzi. Kwa hiyo Mazingira yangekuwa sio masafi, unakuta wanafunzi wengi wa sasa hivi wanasumbuliwa na magonjwa mbalimbali ya kama typhoid.